Mwambanje wanangenzi wangu, karibuni katika kitengo kingine ambacho tutasoma kauli ya kutendeka. Hapo awali tuliangazia kauli ya kutendewa, ambapo tulisema katika kauli ya kutendewa viambishi vya mwisho huwa hiwa au hewa. Kumbuka kunyambua ni kurefusha kitenzi kwa kuongezea viambishi mwishoni mwa kitenzi hicho. Katika kauli ya kutendeka, mnyambuliko wa vitenzi katika kauli ya kutendeka huonyesha kuwa kitendo kimefanyika au kimekamilika au kuwa katika hali timilifu. Katika kauli ya kutendeka, mnyambuliko wa vitenzi huonyesha kuwa kitendo kimefanyika au kimekamilika au kuwa katika hali timilifu. Na viambishi vya mwisho huwa hika au heka. Viambishi vya mwisho ambavyo tutakuwa tunaongezea kule mwishoni mwa kitenzi sana sana vitakuwa ika au heka. Tupate mifano, tutakuwa na vitenzi katika upande huu na kisha tutakuwa na mnyambuliko wa vitenzi katika kauli ya kutendeka katika upande huu mwingine. 1. Soma, someka. Soma, someka. 2. Lima, limika. Lima, limika. 3. Pika, pikika. Pika, pikika. 4. Beba, bebeka. Beba, bebeka. 5. Futa, futika. Futa, futika. 6. Funga, fungika. Funga, fungika. 7. Shona, shoneka. Shona, shoneka. 8. Choma, chomeka. Choma, chomeka. 9. Jenga, jengeka. Jenga, jengeka. 10. Pima, pimika. Pima, pimika. 11. Sikia, sikika. Sikia, sikika. 12. Rarua, raruka. Rarua, raruka. 13. Cheza, chezeka. Cheza, chezeka. 14. Pima, pimika. Pima, pimika. 15. Ruka, rukika. Ruka, rukika. 16. Chora, choreka. Chora, choreka. 17. Ongeza, ongezeka. Ongeza, ongezeka. 18. Zima, zimika. Zima, zimika. 19. Jaza, jazika. Jaza, jazika. 20. Hifadhi, hifadhika. Hifadhi, hifadhika. 21. Kata, katika. Kata, katika. 22. Ita, itika. Ita, itika. 23. Imara, imarika. Imara, imarika. 24. Angua, angulika. Angua, angulika. 25. Pita, pitika. Pita, pitika. 26. Vuka, vukika. Vuka, vukika. Natumai unaelewa jinsi tumenyambua vitenzi katika kauli ya kutendeka, ambapo tunaweka viambishi vya mwisho kwa kupunguza au kuongezea au kurefusha neno. Jambo ambalo ningependa kukukumbusha ni kuwa katika kitenzi tunaondoa sauti ya mwisho kisha tunaongeza hika au heka. Kwa mfano neno letu hapa soma. Tutaondoa a, sauti ya mwisho hapa a, kisha tunaongeza eka, ndiposa iwe someka. Hilo ni jambo ambalo unafaa kutilia maanani sana, usije ukaandika neno vibaya. Kwa hivyo tunaondoa sauti za mwisho kisha tunaongezea viambishi vya mwisho ambavyo vinastahili. Kwa hakika hapa katika kauli ya kutendeka, viambishi vyetu vya mwisho tumeviona vizuri, vilikuwa ni ika au heka. Heka, hika, hika, heka, kutegemea na neno. Sawa sawa. Asanteni sana kwa kutazama video hii. Kama umepata ni ya manufaa na inaelimisha, ningekusihi uweze kusubscribe katika channel yangu kama hujasubscribe. Penda video zangu, niandikie ujumbe mfupi huku ukinijuza jinsi unavyoona video zangu na video ambayo ungetaka niwaletee. Kisha unaweza sambazia wengine ambao wangependa kusoma nami. Shukrani kwa dhati au za dhati kwa wenye wamesubscribe katika chaneli yangu, ambao wananiandikia ujumbe fupi, ambao wanasambaza na wote ambao wananitakia mema. Jambo hili linanifanya niwe na motisha sana ya kuwaletea video zingine kama hizi. Nitakomea hapo kwa sasa, kisha tutaonana katika video yangu ijayo ambayo nitakuletea mnyambuliko wa vitenzi katika kauli nyingine tofauti. Kwa heri kwa sasa.